Kuelekea uchaguzi mkuu ambao unatarajia kufanyika mwezi Oktoba, na ni mwendelezo wa kile ambacho wagombea kupitia majimbo na maeneo mbalimbali wanaendelea kujitambulisha na kueleza dira na madhumuni ya kugombea hasa katika maeneo yaliyopo hapa. Kipekee kabisa tunazungumza na mgombea ubunge jimbo la Ukonga kupitia chama cha ACT Wazalendo, Bakari Shingo, na tutafahamu zaidi kuhusiana na dira na kile ambacho analenga zaidi kwa wananchi na wakazi wa Ukonga. Karibu sana.
Asante sana mama.
Habari za Ukonga?
Karibu sana Shingo.
Asante sana mama.
Habari za Ukonga?
Nzuri, nzuri.
Ndio.
Tupo tunapambana.
Wanasemaje ACT Wazalendo?
Taifa kwanza leo na kesho. Yeah. Tunaamini kwenye taifa kwanza.
Vipi upepo wa kisiasa umekaaje kwenye jimbo la Ukonga?
Upepo wa kisiasa naamini huu ni wakati wa maamuzi sahihi. Huu ni wakati wa mabadiliko. Sisi watu wa Ukonga tunasema tumeshindwa kunufaika na kijana wetu Jerry Silaa ambaye kwangu naona kama ndio mpinzani wangu.
Sawa sawa. Bakari Shingo, pengine kwa Watanzania wanatufuatilia sasa hivi wanatamani kujua angalau kwa muhtasari tu wasifu wako kwenye siasa
Mimi wasifu wangu kwenye siasa nimepata kuwa hadi sasa nilipo ni mwenyekiti wa jimbo la Ukonga, lakini pia wa ACT Wazalendo.
wa chama cha ACT Wazalendo.
Lakini pia mimi hapa nilipo ni katibu mwenezi wa ACT Wazalendo ngome ya wazee taifa. Kwa hiyo kisiasa nimebobea. Na niweke sawa rekodi, mimi sijawahi kuwa CCM. Japo umri wangu naona umesogea, lakini ukweli ni kwamba sijawahi kuwa CCM.
Kwa nini umeamua kuweka sawa rekodi? Kwani kuna shida?
Ya, kuna watu wanaamini kwamba umri kama wangu.
Au kuna watu washaanza kukuambia huko bana?
Au kuna rekodi ambazo haziko sawa?
Hapana. Mtu akiangalia umri wangu, vyama vimekuja mwaka 92, mfumo wa vyama vingi wa kujirudia. Sasa ukiwa ulikuwa na zaidi ya miaka 18 mwaka 92, kuna watu wanaamini kwamba watu walikuwa CCM. Sasa kuna watu wanasema Shingo rudi nyumbani. Sasa nyumbani si maana mtu alikotoka. Sasa kwa mimi hiyo kauli sio rafiki, yani kwa sababu mimi sijawahi kuwa huko.
Huoni kama wanapokuambia rudi nyumbani ni kama wanakuona kama mwenzao hivi, yani kama wanakuona kama wanafanania fanania kule, ndio maana wanakuambia bana njoo huku.
Wapo wanaosema hivi kwa maana ya mapenzi, yani unajua mapenzi yana mapenzi upofu. Lakini sijawahi kuwa huko.
Sasa ulikuwa wapi labda kabla ya kuwa ACT Wazalendo? Kwa sababu ACT Wazalendo ni chama ambacho kimeanzishwa mwaka 2014.
Kwanza mimi nilikuwa kafu. Na sisi ni wale tulioshusha tanga baada ya matukio ya katibu mkuu wetu na mwenyekiti kipindi kile Maalim Seif na Profesa Lipumba, ile changamoto ambayo nyinyi kama waandishi mnazijua, ya tulilazimika kushusha tanga kwa sababu tunahitaji mabadiliko ya kweli.
Yeah. Naam. Kushusha tanga mkapandisha tanga.
Tukapandisha tanga ya. Na safari inaendelea. Safari inaendelea. Asante.
Kuna majimbo mengi Tanzania, lakini ukachagua Ukonga.
Na ndio.
Nini dira yako na Ukonga?
Okay. Kwanza mimi ni mkazi wa Ukonga kwa maana ya jimbo, lakini mimi ni mkazi na miji miwili. Ni mkazi wa kata ya Gongo la Mboto, mimi ni Muislamu na ni mkazi wa kata ya Pugu. Lakini bezi yangu kubwa ipo kata ya Gongo la Mboto. Na nipo pale zaidi ya miaka 35 leo. Kwa hiyo kuna mambo ambayo mimi ninaamini na wanaukonga kwa jumla kwamba hajafanyika, lakini pia tunaamini hatujanufaika na huyu anayemaliza muda wake wa ubunge. Sasa kama wadau, kama wanaukonga, tukakaa tukasema hapana, kuna kila sababu ya kumuondoa, hasa baada ya chama chake kumrudisha yeye. Kwa tunasema hatukunufaika naye, japo ameshika nafasi nyingi za msingi. Mpinzani wangu Jerry amewahi kuwa diwani wa kata ya Gongo la Mboto. Katika kipindi cha udiwani amepata kuwa naibu meya. Kwa wale wasiojua, naibu meya ni msaidizi wa mwenye mji wake wa manispaa ya Ilala wakati huo. Lakini miaka mitano iliyopita Jerry amepata kuwa meya wa manispaa ya Ilala. Nini maana yake meya wa manispaa? Maana yake ndio mwenye mji. Na sisi ambao tunatoka kata ya Gongo la Mboto tunasema ndio mtoto wetu.
Na ni mambo gani hasa ambayo unaona bado hayajafanyiwa kazi ambayo sasa wewe una mpango wa kuyafanyia kazi?
Kwa mfano sisi pale miundombinu yote barabara tumefeli kwa kipindi chote, bado tuna changamoto kwa maana ya jimbo, changamoto ya maji, lakini tuna changamoto nyingine ya kazi ambapo sehemu ndogo ni ajira. Mimi naamini kwenye kazi, siamini sana kwenye ajira. Lakini pia tuna changamoto ya elimu.
Elimu kama unavyojua, mimi ni kijana wa daraja lile la kawaida la chini. Sisi watoto wanaitwa vijana wa nyumbani uswahilini. Tuna maisha ambayo ndio tulioishi nayo. Yaani maisha tunahitaji yabadilike, na mimi naamini inawezekana kutoka kwenye hali ya watoto 110 darasani, 120 kuja kwenye 45 kama sera ya elimu inavyosema.
Ndio.
Lakini tuna swala pia la afya.
Ndio.
Sera ya serikali inasema mtoto mwenye mwaka 0 hadi miaka 5 huyu anatibiwa bure. Lakini nasema pia mzee mwenye miaka 60 kuendelea huyu pia anatibiwa bure. Haya mambo yote sisi tunaona kwamba tumefeli. Na tunafeli nani? Tunasema kwamba hatukuwa na kiongozi sahihi, kwa sababu katika kipindi cha miaka 5 ya udiwani awamu ya kwanza na miaka 5 ya udiwani awamu ya pili ambayo alikuwa ndio mwenye mji wake, sambamba na miaka 5 ya ubunge, hatujapata kumsikia akizungumzia hizi changamoto za msingi ambazo wakazi wa jimbo la Ukonga ndio zinatugusa moja kwa moja. Kwa hiyo tunasema kwamba kwa kuwa amefeli, lazima tutafute njia mbadala, na hakuna njia mbadala zaidi ya mimi Bakari Shingo. Katika mchakato huu nasema kwamba tunacheza mchezo wa kombolela na butua ili niokoe wenzangu.
Katika
Kwa hiyo ndio utakuwa unabutua sasa.
Ya, na butua niokoe wenzangu.
Watakuwa wamejificha ni wakina nani?
Sisi tuko kama kwenye shida. Na unajua unapomzungumza Jay unazungumza serikali, ni waziri yule, nadhani tunajua eh? Sasa unapopambana na serikali lazima patikane mtu shababi, yani mtu ambaye anaweza mapambano.
Lakini sasa wanaweza wakakuchukulia kwamba bana, kama ulivyogusia hapo awali kuhusiana na umri, wakasema bana huyu kijana ana nguvu. Sasa kama kijana ambaye ana nguvu lakini bado changamoto hizo unazozitaja zimesalia, kwa mzee si ndio itakuwa hoi bin taabani?
Ya, kwanza tuseme zimesalia, yani hazipo. Na natakiwa ufahamu kwamba umri wangu kusogea hivi sio maana yake nimeshindwa kuelewa. Ndio maana naweza kufafanua kitu gani tumefeli. Sisi watu wa Ukonga, kwanza watu wa Dar es Salaam, watu elimu yetu ya uraia iko juu sana. Tuna uwezo wa kuchambua. Katika mazingira haya tumesema inawezekana tulikosea kumweka kijana. Na inawezekana tumekosea kwa sababu pengine haya maisha tunayozungumza sisi yanatuletea shida, pengine hakuwahi kuyaishi. Sasa unajua tunatofautiana kwenye kuwa. Kuna watu tumekuwa tunasoma darasani watu 45, watu 60. Kuna watu wamekuwa wanasoma darasani watu 15. Sasa inawezekana mtu anasoma watu 15 asijue kama kuna watu wanasoma darasani kwa watu 100. Na hasa akiwa hana nafasi ya kuja kuwatembelea watu. Kwa hiyo mimi nataka wananchi wa jimbo letu la Ukonga waniamini, nimekuja kupambana kwa hili jambo. Ninajua matatizo yetu ya msingi. Na niwaambie tu wananchi wa Ukonga, hatumkatai Jerry kwa sababu ya rangi au kabila ama kimo, hapana. Ama hatumkatai kusema kwamba sio kijana wetu tena, hapana. Hatujanufaika na fursa nyingi alizozipata karibuni miaka 15 katika nafasi ya juu kabisa.
Umegusia hapo changamoto mbalimbali. Kwako unaona kipaumbele utaweka wapi zaidi? Labda vipaumbele vitatu vya mwanzo ambavyo utafanyia kazi endapo utapata ridhaa ya kuwawakilisha wananchi wa Ukonga.
Ya, mimi naanza na ajira. Naanza na kazi na badilisha na ajira kidogo. Kama nilivyosema awali kwamba mimi sio muumini wa ajira, mimi ni muumini wa kazi.
Tofauti ni nini?
Tofauti ya ajira na kazi, kazi mimi nitoe mfano hai kwangu. Mimi ni wa kuajiriwa na shirika la nyumba, kiwanda tanzu cha Kibiriko, nikiwa fundi umeme. Nimefanya kazi pale miaka 3. Nikaangalia mshahara naopata haukuwa unabaki change ukifika mwisho wa mwezi. Tafsiri yake ni nini? Utaishi maisha ya kukopa kila siku. Lakini nikaangalia upande wa kazi, kwa maana kutumia kazi yangu mimi. Kwa hiyo naamini kwenye kazi ndiko tunaweza kufanya vizuri, kwa sababu pia nimeishi maisha ya kazi kwa maana ya kujiajiri. Kwa hiyo naamini kwenye kujiajiri. Mikakati yangu ni nini? Kuhakikisha kwamba vijana wetu pamoja na wajukuu zetu wanapata ujuzi ili waweze kujiajiri. Kwa sababu kwenye ujuzi ndiko kwenye kupata pato ambalo utafanya mambo ya msingi na utapata na ziada. Kuna jambo moja la tofauti kati ya kwa tafsiri nyepesi, unaona swala la ajira, hakuna mwajiri anayetoa mshahara mathalan akikupa shilingi milioni 2, tafsiri yake imekadiria shilingi pengine 70,000 au 60 na kidogo kwa siku. Hakuna anayeweza kusema kwamba baada ya 60,000 kwa siku ikafika milioni 1,800,000 basi ubaki na milioni 1,800,000 ya kutatua changamoto zako. Hayupo. Iwe serikali iwe makampuni. Lakini huku kwenye kazi ni mahala unacheza mwenyewe, unapanga mwenyewe ubora wa kazi zako.
Ukiwa fundi umeme, ukiwa fundi magari, ukiwa fundi seremala, ukiwa fundi ujenzi, ubora wa kazi yako utakupandisha thamani na kazi zitakuwa nyingi. Utafanya vitu kwa nafasi zaidi.
Na wewe unadhani changamoto ya msingi kubwa moja ya Ukonga ni nini?
Hatuwezi kusema moja, zote tatu nimesema ni za msingi, zote. Kwa sababu hizi zinaandaa. Kwa mfano, swala la elimu. Elimu huwezi kusema sio ya msingi. Tunahitaji, nilikuwa naona kipindi cha hao watu wa hali ya hewa. Wanazungumza kwamba ukijifundisha kuendesha zile wanasema nyuki nini? Drones, Kiswahili wanaita ndege nyuki.
Drone, ndege nyuki.
Ni lazima ukasome. Anayesoma ni nani? Maana kituandae elimu, watu waweze kusoma. Huko wakati tunatoka nyuma ulikuwa unaweza kuwa fundi umeme ukafanya kazi mitaani bila kuguswa. Lakini sasa hivi unatakiwa una leseni, tena leseni mbili. Uwe na leseni kutoka EWURA na uwe na leseni ya biashara kwa sababu utafungua ofisi. Kama watu wa aviation kwamba wanasema lazima kufanyaje ukasome. Sasa unaiachaje elimu? Na hii teknolojia inabadilika. Sio kama zamani ulikuwa kazi nyingine ulikuwa unatakiwa ujue tu kusoma alama. Kulikuwa kuna kazi za namna hiyo nchini. Lakini zama hizo zimefanyaje? Zimepita.
Lakini Ukonga shule zipo na watoto wanaenda shule.
Brother, tembelea madarasa, vyumba vipo kweli, lakini humo ndani kuna watoto wangapi? Sera ya elimu hadi sasa inazungumzia watoto 45 kwa chumba. Tuna vyumba kweli vipo vinaonekana na vinaitwa shule na kweli nakubali ni shule, mle ndani watoto 100 plus. Kwa nini wizara ilisema 45? Ilizingatia kwamba uwezo wa mwalimu kwa control wanafunzi na wanafunzi kumuelewa mwalimu bila mwingiliano, kwa sababu wanafunzi tunalenga watoto wadogo ambao kimsingi watoto wadogo wakiwa wengi wanatengeneza fujo, na mwalimu akiwa na watoto wengi pia anashindwa kuwasimamia, kwa sababu unapowasimamia wanafunzi unawasimamiaje? Kwa kawaida na wanavyoandika na wanavyoripoti. Lakini watoto 100 na kidogo, mwalimu upo uwezekano asiwajue wanafunzi wote. Kwa hiyo majengo yapo yanaitwa shule, lakini tumekosa mwakilishi kujenga hii hoja.
Na hayo masuala ya kujenga shule, hospitali na vitu kama hivyo ni kazi ya serikali. Wewe ukiwa mbunge utafanya nini?
Ya, vizuri. Kwanza tufahamu mbunge. Mbunge si kiranja wa serikali. Tukubali moja ya majukumu ya mbunge kwa lugha ya Kiswahili, lugha nyepesi, ni msimamizi au kiranja wa serikali. Unapoona sasa hivi kwamba tuna mapungufu ya pengine madarasa, lakini turudi kwenye taarifa ya CAG. Taarifa ya CAG anasema kuna matobo, kuna pesa zinapotea. Bunge letu na mbunge wetu hatujawahi kumsikia akizungumzia au kukemea upoteaji wa zile pesa kama taarifa ya CAG inavyosema. Kumbe tukipata wabunge makini wa kuisimamia serikali na kuisimamia taarifa ya CAG, wizi ama upoteaji wa pesa utaondoka. Kwa hiyo fungu litapatikana la kutosha kufanya hivi vitu. Na tumeona miaka kadhaa hapa hakuna ukemeaji, hakuna mbunge anayesimama au bunge kupitisha azimio kwamba wanaotajwa kutokutoa taarifa za pesa wasimamishwe ama wachukuliwe hatua. Kwa hiyo inatia umaskini, sio kwa sababu hatuna pesa.
Ukonga imekuwa pia ikitajwa kuwa miongoni mwa maeneo ya Dar es Salaam ambayo yana changamoto kubwa sana ya miundombinu hasa barabara. Katika eneo hilo unadhani wewe kama utapata nafasi utafanya nini kuhakikisha barabara za Ukonga zinakuwa zinapitika vizuri?
Okay. Ya, kama mbunge kwanza tufahamu kwamba ni kweli Ukonga tuna shida ya miundombinu ya barabara. Tuanze barabara kubwa inayoingiza pesa nyingi. Barabara inayotoka Gongo la Mboto, sasa hivi tumezoea kuita Maliasili, kuelekea Pugu Mnadani. Ile ni barabara ya kibiashara, ni kiunganisho cha kibiashara. Nyama au ng'ombe wanaopita barabara hiyo wanakwenda hadi nchi za jirani. Nyama za ng'ombe tunazokula hapa mjini zinapita barabara ile, lakini barabara ni ya vumbi 100%. Tena sio vumbi, barabara mbovu kabisa. Kwa kitu cha kwanza ambacho kwenye mfano miundombinu ni hiyo barabara ambayo inaingiza pesa nyingi serikalini. Alafu tuna barabara pia za barabara kuu za kuingia kwenye kata zetu. Nilikuwa juzi sehemu moja wanaita Kinyamwezi. Ni aibu comrade. Barabara imechimbika. Magari yapiti, mvua ikinyesha kipande cha Kinyamwezi na kipande cha Mgeule. Ndugu yangu, kama na kina mama wanalazimika wapandishe nguo juu na hakuna kuvaa viatu. Utatoka nyumbani umeshika viatu vyako mkononi na nguo zako umepandisha. Kama ni suruali inabidi uvae pana ambayo inaweza kapanda hadi juu ya magoti ili uweze kutoka eneo lile kutokana na madimbu ya maji ufike kwenye daladala ukiwa umekauka. Baada ya kuingia kwenye daladala umelowana ukakaraisha wenzako. Kwa hiyo najua upande wa barabara tuna changamoto na ni kweli. Mimi nimekwambia naishi zaidi ya miaka 30 ile jimbo.
Sawa.
Nalijua vizuri sana.
Kwa hiyo utafanya nini sasa?
Ya, ni kuhakikisha unashawishi serikali iingize kwenye bajeti hizi barabara ziimarike, kwa sababu hizi barabara zina uzalishaji na kuna vitu vya msingi ambao kama serikali inapashwa iwajibike moja kwa moja. Barabara ni sehemu ambayo wananchi wanatakiwa wanufaike kutokana na kodi zetu. Na napenda Watanzania waelewe, Si kwamba hatuna pesa. Shida ni serikali ya Chama cha Mapinduzi na chama chenyewe wameshindwa kusimamia pesa zetu. Ndio maana kila mwaka ukifika CAG analalamika. CAG analalamika. Ni zaidi ya miaka 10 leo CAG analalamika na hakuna hatua. Kwa njia sahihi ni kuondoa bunge wa Chama cha Mapinduzi, tuingie wapambanaji, tupambane mle ndani. Ili tuisimamie serikali. Ndio kazi brother, sio kupiga makofi. Hatuendi kufanya mapambio pale na serikali. Serikali inapokuja kuomba bajeti, tunapoidhinisha, tunatakiwa tuisimamie. Lakini unafikia mahala CAG anatoa taarifa, alafu hakuna hatua.
Na umesema wewe pia ni kiongozi wa jimbo kwa chama cha ACT Wazalendo.
Naam.
Unafahamu kwamba historia ya jimbo la Ukonga ni jimbo ambalo CCM wamekuwa wakiongoza lakini wakipokezana na upinzani. Na wakati pia Chadema wamewahi kushinda ubunge pale Ukonga.
Naam. Naam. Naam.
Nyie mna mtaji kiasi gani kwanza kwa upande wa wanachama ambao pengine wanaweza kukupa matumaini ya kushinda ubunge katika jimbo la Ukonga, kwa sababu kwa ufuatiliaji wa siasa ACT ni kama bado haijakita mizizi hivi kwenye jimbo la Ukonga.
Ubunge. Ya, brother, ni kweli unaweza kusema hivi hatuna mtaji wa watu wengi, lakini kwa kitu kimoja, sisi tumeshifti kutoka tumehama kutoka chama fulani tukashusha Tanga tukapandisha Tanga. Lakini baada ya kushusha Tanga tukapandisha Tanga, tulitoka wa kutosha wengi sana. Na huku tukwenda sio kama tufika tunaanzisha chama, ni chama kilikuwa na wanachama. Kwa hiyo na sisi tunasajili kupitia ACT Kiganjani electronic, tuna data, tuna wanachama 12,000 na kidogo hadi wiki mbili zilizopita.
Jimbo la Ukonga.
Ya, na hawa nawasiliana nao karibu kila siku. Hata hivi tunavyozungumza leo wanazo taarifa kwamba mimi nipo hapa. Ya. Lakini sio hilo tu. Jimbo la Ukonga ni jimbo la watu wenye elimu ya kutosha uraia. Sio jimbo ambalo watu wana kwenda wanajitambua. Ndio maana unazungumza kwamba tumewahi kuweka mbunge wa upinzani. Maana yake elimu ya uraia ipo. Ya, na sisi hatuamini sana. Unajua namba ya wanachama kwa nchi nzima, kwa vyama vyote ukijumlisha wale ambao tunatumia mfumo huu wa electronic, hatujafikia hata robo ya idadi ya Watanzania wote. Lakini unaona matokeo kwamba wapo wanaopiga kura hawana vyama na ni wengi sana. Kwa hiyo tunachozungumzia hapa ni wapiga kura. Na hatuangalii kwamba na kwenye kupiga kura hatuendi na kadi zetu za vyama, tunakwenda kadi yetu ya mpiga kura. Na kwenye huduma za kijamii haziangalii vyama.
Ndio.
Sisi watu wa vyama ni kama chachu, kwa sababu nchi hii ni lazima uwe na chama cha siasa ndio upate kiongozi. Sisi ni kama chachu ambao tumebahatika kujua kuelekea kwenye mwongozo sahihi.
Kwa upande wako unadhani ni sifa zipi ambazo unazibeba kipekee ambazo kwa wapiga kura hasa wa jimbo la Ukonga unajitanabaisha nayo ili waridhie pia katika nafasi hiyo?
Okay. Mimi nimewahi kuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa Gongo la Mboto kwa kipindi cha 2019 14 19.
Na wakati huo kuna yapi ambayo pia wana Ukonga?
Nazungumza niliyofanya. Okay.
Ndio.
Kama nilivyowaambia mimi ni mwana Ukonga. Moja ya changamoto kubwa sana ya huduma ya jamii, shida ya maji. Na kama mtaa wetu wa Gongo la Mboto miaka ya nyuma iliwahi kutokea shirika moja la kimataifa kwa shida hiyo ya maji katufadhili kutuchimbia kisima sehemu moja inaitwa Pugu Kimani. Wakaleta miundombinu ya maji, bomba moja likapita kando ya barabara ya lami, bomba moja likapita kando ya barabara ya treni kwa maana ya reli. Na wakati huo kuna ile sera kwamba mpango shirikishi kwa miradi ikiletwa, nyie wananchi ambao mpo tayari mnachangia kiasi fulani kama kuonesha utayari kuthamini ule mradi. Mimi nilikuwa mmoja wapo kati ya kuthamini ule mradi ambao ulikuwa unaitwa Gopu. Toka mijo ile ya maji imewekwa na maji kuwepo, ilipita miaka 6 maji yakiwa kwenye mabomba na yatumiki. Mimi nikawaambia wananchi wa Gongo la Mboto, shida ya maji tuitatue, nipeni dhamana. Kwa hiyo nikapewa dhamana dada. Katika kipindi hicho nilisambaza miundombinu ya maji zaidi ya 90% na hakukuwa na ruzuku ya serikali. Hakukuwa na hata senti moja kutoka serikalini, japo niliomba. Nini nilichokifanya? Unajua wenyekiti wa mtaa ni fursa. Ukiitumia vizuri wananchi wako matatizo madogo yanaisha, kama ambavyo ubunge ni taasisi kubwa, ni fursa nayo, ni namna ya kuitumia. Kwa hiyo kwa wenyekiti wa mtaa peke yake nikatumia wadau wangu wa mtaani, tukasambaza maji zaidi ya 90%. Lakini sio hivyo tu. Mimi katika mtaa wangu wa Gongo la Mboto, hospitali ya taifa ya Muhimbili ilinipa hadi pongezi ya kuna hizi huduma za kuchangia damu. Mtaa wa Gongo la Mboto tulivunja rekodi. Niliwajenga wananchi namna ya kusaidia wenzetu ambao wana changamoto ya damu. Na ikafikia mahala wananchi wanauliza leo wako wapi, watafika saa ngapi, watakuja lini? Wanakwenda wenyewe. Vitu kama hivyo.
Lakini ongea kitu kimoja ambacho nilichokifanya huko nyuma.
Yes.
Huko nyuma niwahi kuwa mjumbe wa serikali za mtaa. Kipindi ambacho tunaingia kwenye mfumo wa vyama vingi, uchaguzi wa kwanza wa 94. Mimi nilichaguliwa kuwa mjumbe wa serikali za mtaa kwa tiketi ya Chadema. Wakati huo sera
Kumbe Chadema pia umekuwepo.
sera ama mwongozo wa serikali za mitaa, ofisi ya mwenyekiti wa mtaa inakaa nyumbani kwa mwenyekiti. Na wakati huo sasa nimechaguliwa mimi mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Nikawa ninapingana hiyo hali, nikaongea sana na mkurugenzi. Nikalazimika kutafuta ndugu na rafiki kuweka ofisi. Ofisi ikakataliwa kwa sababu mwongozo unasema hiyo nyumbani kwa mwenyekiti. Lakini kwa sababu nilikuwa na hoja za msingi, ililazimika mimi ninaamini kwanza ndio mtaa wa kwanza Tanzania nzima kuwa na ofisi ya serikali za mtaa. Lakini pia ninaamini kutokana na ile changamoto niliyoenda nayo mimi kwenye vikao na kila mara kwa mkurugenzi wa mkoa wa wilaya, ndio ilipelekea ile sera ikabadilika. Kwa badala ya maana ilikuwa inataja wazi nyumbani kwa mwenyekiti. Badala ya kutajwa nyumbani kwa mwenyekiti ikazungumza ofisi. Kwa hiyo tunazungumza leo ofisi iliyoko pale, nimetoka kwenye kupata uwanja hadi kujenga kufika kwenye kozi ya pili baada ya linta, ndio muda wetu kwa mfanyaji. Kwa hiyo na vitu vingi nimevifanya kwenye jamii. Achilia mbali kutana na jamii mbalimbali, changamoto zetu. Kama nilivyokuambia mimi ni kijana wa nimetoka huko. Mimi sio wa matawi familia yangu. Kwa hiyo tunaishi katika mazingira ambayo tunajuana.
Ndio.
Na mimi
Sasa sisi tutakutakia kila la heri kwenye uchaguzi, lakini moja ambalo pia natamani kukuuliza na hata wagombea wengine ambao huja wa upinzani wanawauliza, kwa sababu kila uchaguzi unapomalizika wagombea wa upinzani huwa wanajitokeza kulalamika kwamba wameibiwa kura, wameshinda lakini haijatangazwa na vitu kama hivyo, malalamiko kama hayo. Wewe unakwenda kwenye uchaguzi, una imani kiasi gani na mamlaka ambazo zinasimamia uchaguzi?
Ya linda kura. Tunasema piga kura na ulinde kura brother. Na tutalindaje kura? Sisi tunajua. Nitakupa mfano mdogo mzuri sana. Tulisema Zanzibar hakuna kura mara mbili, si ndio? Sasa tunasema hakuna wizi wa mara ya kwanza. Zanzibar tunasema hakuna kura za mara mbili, yani kura za awali hatutaki. Sasa tunasema hakuna wizi wa awali. Na tunasema upande wa Tanganyika kwamba tutapiga kura na tutalinda kura. Tutalindaje kura? Wakati ukifika tutasema brother. Tunajua kwamba tunashindana na tume ambayo haina uadilifu. Hilo halina shaka. Lakini tunasema hatuwezi kumsusia nguruwe shamba la miogo. Brother, utambulia mabua. Tutapambana huko tunakwenda. Na tuna uhakika tutalinda kura zetu. Jamani, mkiwa wengi mnaozuia wizi. Mwizi anatoka wapi?
Kwa mtakuwa wengi wapi sasa?
Kazi tulionayo moja. Ya maana siku ya kupiga kura, yani wapiga kura wakiwa wengi kuja kumchagua Bakari Shingo kwa mbunge wao. Mwizi anaibaje? Tuna kazi moja tu.
Lakini mtu akishapiga kura kwenye sanduku pale ndani kwenye kituo, akishapiga kura anaondoka, haruhusiwi kubaki mle ndani.
Nakwambia tulia, hayo maneno anayezuia kwamba haturuhusiwi kuwepo, atakayesimamia ili watu wasiwepo ni nani? Jeshi la polisi. Si ndio maana yake?
Ya jeshi la polisi na pia.
Si ndio hilo ambalo tunajua na nyewe najua kwamba lilikutwa na kura za bandia kwenye mifuko yao. Yaani polisi wanajua kama sisi wapinzani tunajua kwamba wao wamekuwa na kura za bandia mifukoni na kunika kwa hatua. Yaani sisi tunajuana. Na tunajua silaha pekee ya Chama cha Mapinduzi sasa kutegemea dola, hasa polisi. Tunajua. Brother, tuko serious, hili ni taifa letu wote, kwa maslahi yetu wote. Hatuhitaji masiara. Polisi tunawataka nao waone haya kwa sababu nao wanasemea jamii yetu. Unaposaidia Chama cha Mapinduzi kuiba, ni polisi pekee yako unapata mshahara. Familia yako ikoje? Babu zako, wajukuu zako, wadogo zako.
Naam, tutarejea kuendelea hapo, lakini tukukumbushe tu ni mahojiano maalum na mgombea ubunge jimbo la Ukonga kupitia chama cha ACT Wazalendo Bakari Shingo, ambaye tunazungumza naye hapa kupata mengi zaidi.
Tunawaambia. Okay.
Kubwa ni kuhusiana na dira ambayo anayo hasa kwa wapiga kura wa Ukonga, na awali hapo umegusia kuhusiana na mengi, na labda kitu gani ambacho ungependa pia wapiga kura hasa wa Ukonga wajiandae nacho wakati huu tuko katika kampeni, kwa upande wa ratiba zako hasa za kuwafikia?
Ya, nimesema kwamba ninazindua kampeni tarehe siku ya Jumatano. Leo ni Jumatano. Jumatano inayokuja tarehe 17 tunazindulia eneo inaitwa Madafu stendi, kituo cha basi.
Tarehe 17 mwezi wa 9.
Tumeweka pale makusudi kama sehemu ya senta ya wanaokuja Ukonga, ndio mlango wa kuingia Ukonga pale. Kwa hiyo tutazindua pale kuanzia saa 3 asubuhi. Mambo mazuri na vitu vizuri vinakuja. Tunasema hatuna bahati mbaya, tufanyie maamuzi sahihi.
Ukonga pia ni eneo ambalo biashara nyingi hasa ndogo ndogo zimeshuhudiwa, vijana na wanawake wakifanya hivyo. Una maono gani hasa kupitia makundi haya?
Tena nisikitike, jana mgombea wa Chama cha Mapinduzi anapita na wadanganya wa machinga kwamba atatengeneza soko. Yaani hakutengeneza soko akiwa meya ambaye ana bajeti yake na ardhi ni ya kwake.
Sasa
Kwa hiyo sisi tunasema kwamba tunajua changamoto, mazingira ya biashara ya wafanyabiashara tunayajua. Njia sahihi ni kuhakikisha kwamba tunapata eneo maalum rafiki la maridhiano baina ya maeneo mwenye eneo na wafanyabiashara ili tufanye biashara, kwa sababu pale walipo sio sehemu salama. Ni mahali ambapo upo uwezekano baada ya uchaguzi wakatimuliwa wanaachwa tu kwa muda ili waonekane kama kutumika. Kwa hiyo tunasikia kwamba tatizo miundombinu, kwa sababu wafanyabiashara ni sehemu ya wale ambao wako katika kundi la kazi na sio katika kundi la ajira. Kwa hiyo ni watu wanatakiwa wasapotiwe.
Uligusia hapo kuhusiana na ajira. Tunafahamu kwamba mbunge anakuwa mjumbe wa baraza la madiwani.
Yeah.
Anaingia kwenye baraza la madiwani na tunafahamu kwamba baraza la madiwani ndiko ambako inapangwa bajeti ya halmashauri.
Naam.
Kwenye halmashauri 10% ya mapato yake yanatakiwa yatengwe kwa ajili ya kuwakopesha vijana, wanawake, watu wenye ulemavu, ikitarajiwa kwamba itasaidia kutatua changamoto ya ajira, kuwasaidia haya makundi kujiajiri na kufanya shughuli mbalimbali za kiujasiriamali.
Naam.
Awali hizi fursa zilikuwepo, lakini kutokana na changamoto zilizokuwepo hasa za zile fedha kuonekana zinapotea, ikasitishwa kwanza na sasa hivi imerudi tena, lakini bado halmashauri zinapambana kuhakikisha kwamba zinaimarisha mifumo yake ili hii mikopo iweze kuwa na tija. Lakini unafahamu kwamba wabunge na wenyewe wana nafasi yao katika kusimamia katika hilo eneo. Unawahakikisha vipi wa vijana, wanawake na watu wenye ulemavu ambao wanapatikana Ukonga kwamba hii mikopo itakuwa na tija kwao?
Ya, ni kweli kuna 10%. Kinachoshindikana kufikia watu halisi ni mwongozo. Hatuna wawakilishi. Hatuna wawakilishi sisi. Na kwa kuwa ninafahamu, nawahakikishia wananchi wa jimbo langu la Ukonga kwamba kupitia mimi ile mikopo, achilia mbali ya kuwa kwenye magazeti na kwenye vyombo vya habari kama inavyozungumzwa, itakwenda kutafsirika kwa maana ya wananchi kuwafikia ukweli. Kilichopo sasa kama unavyoona taarifa CAG, hata halmashauri haiwezekani useme pesa zile zimekwama, pesa hazirudi. Kuna taratibu za kukopa, ila kwa sababu kuna udanganyifu, yani kesi ya nyani wampekea tumbili, yani wao kwa wao wanajua pesa inavyopotea, wanashindwa kuchukuliana hatua kwa sababu ni kundi moja. Tuingize changamoto mle ndani, waniweke mle ndani. Na mimi nimewahi kuwa mshauri wa meya wa jiji la Dar es Salaam. Yani ninajua namna ya kupambana wakati huo tumeshika Ukawa. Ninajua jinsi ambavyo pesa inafanyaje inavyosumbua. Kwa hiyo niamini, chanzo ni kwamba mkurugenzi wa manispaa hawajibiki plus mkuu wa wilaya. Kwa sababu pesa zinatoka zinajulikana nani kachukua. Nini kinachofanyika? Anakuta kigogo mmoja, mtumishi mmoja ama diwani mmoja, yeye anatengeneza watu wa bandia. Wanaonekana kina mama tena wanabaguliwa wakina mama ili uingie katika mfumo wa Chama cha Mapinduzi. Na hao Chama cha Mapinduzi wakina mama wenyewe wanabaguliwa, yani wanawekwa kama kiraka, yani wanakwenda wanasanishwa mikopo pengine ya milioni 100 wanapewa 2000 zilizobaki wajui zinapokwenda.
Sasa na wewe sasa utafanya nini sasa ili ziweze kuwa na tija?
Kwa kuwa ninajua pesa ipo kwa mujibu wa sheria zetu na zina muongozo ambao ukitekeleza, ukisimamia ule muongozo zinafikia walengwa. Mimi kama mwakilishi wa wananchi, mwakilishi wa jimbo la Ukonga, na kwa kuwa nina hiyo elimu, ni kuhakikisha kwamba mfuko unakuwa kwa uwazi na pesa inapokuwa imetengwa inatangazwa kwenye ofisi za kata na uombaji unakuwa wa bayana na sio wa kificho, ili wananchi wanufaike na kodi zao.
Sasa kwa dakika kadhaa zilizobaki, basi zungumza na watu wa Ukonga,
Ahadi yako kwa wana Ukonga.
na ahadi yako pia na mambo gani ambayo unaahidi kuwafanyia. Lakini pia nafikiri tayari imeshaingia kwenye kampeni, kujinadi na vitu kama hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo zungumza nao kuendana na mazingira tuliopo.
Ya, ndugu zangu wananchi wa jimbo la Ukonga, kwa nia ya dhati kabisa nimejitoa na nipo tayari kuwatumikia wananchi wa jimbo letu la Ukonga kwa ari na kwa nia nzuri kabisa. Ninaomba kwa pamoja tushirikiane kwenye kampeni, tupeane taarifa za kutosha ili mimi mbunge wenu, mgombea wenu wa ubunge, nifanikiwe kuwa mbunge. Hakika nawaahidi yaliyo mema. Nitakuwa wazi, tutatembeleana kwa vikundi, tutatembeleana kwa kata, kwa kila wakati tuhakikishe yale ambayo tunayaamini yanafanywa kazi, na pale ambapo kuna changamoto tunazitatua kwa kushirikiana. Zinazohitaji tukutane kwenye changamoto sisi wenyewe. Kwa mfano, unaweza kupita kwenye kata ukakuta vijana wana akili, wana uwezo, lakini namna kupata uzalishaji hawana. Kuna kitu inaitwa mfuko wa kwenye shati, pesa iliyoko kwenye mfuko wa shati, pesa mfuko wa jimbo. Pesa mfuko wa jimbo iko mfuko wa shati kwa mbunge, na ndio maana haiwekwi kwenye bajeti ya serikali.
Inawekwa kwenye mfuko wa nani? Wa mbunge. Ile pesa kazi yake ni hiyo. Mbunge unapozunguka kwenye kata, unakutana na zile changamoto, unazitatua kwa sababu pesa iko mfuko wa nini? Hatujawahi kunafanya pesa. Naomba wananchi wa Ukonga, nichagueni kuwa mbunge wa jimbo la Ukonga. Pesa ya mfuko wa jimbo itakuwa mfuko wa shati kweli kama mwongozo wake unavyosema. Tutatembea katika kata, tutajadiliana na kata na wananchi wa kata hadi tuhakikishe pesa inafanya kazi na ionekane. Sio sasa hatujui hata inaenda wapi.
Kwa hiyo hutakula peke yako na sisi.
Yaani ukitaka uishi kwanza maisha marefu, ukitaka kuishi maisha marefu na yenye furaha, jenga mahusiano mazuri na watu. Mimi ukiingia pale kwa mfano mtaa wangu wa Gongo la Mboto, kata yangu ya Gongo la Mboto na Pugu. Yaani naishi kwa furaha, naishi kwa upendo yani. Naishi vizuri. Na watu wa kando wakiingia tu, yani unasikia tu kwamba wanazungumza yani. Unaona furaha. Mimi katika siasa ninaamini kuna mambo mawili. Ninaamini ili niwe maarufu nifanye vizuri. Ufanye vizuri. Na kwenye siasa mimi naamini nikifanya vizuri na pepo nitaipata. Cha msingi watendee wananchi vizuri. Umeelewa? Ndio kila kitu.
Kuna uwezekano mwanasiasa naye akaipata
pepo. Inawezekana kwa sababu kama ni uchafu mtu anaenda kwa kutaka. Lakini naamini ukifanya vizuri una mfuko wa jimbo, pesa mfuko wa shati, unawaambia wananchi kweli, mnakaa mezani mnajadili, unagawa fungu, watu wanajifundisha kazi. Kwa nini Mungu asikulipe pepo? Kwa nini wananchi wasikuombee dua na baraka zingine? Ni namna gani tu naomba wananchi wakubali, wanipe hiyo fursa, waone mambo yatakavyokuwa. Kama ilivyokuwa kwenye kitu ya mtaa.
Ndio.
Na wataona kwenye bunge. Ni jambo inawezekana, tujapata watu sahihi brother. Yeah.
Shukrani sana. Tunakushukuru sana.
Tunakushukuru sana.
Asante sana.
Tarehe 17 ndio unazindua.
Tarehe 17 ndio unazindua.
Kama ambavyo umetueleza pia. Asante sana na karibu tena wakati mwingine.
Asante sana, nashukuru sana.
Naam, ni mahojiano maalum na mgombea ubunge jimbo la Ukonga kupitia chama cha ACT Wazalendo Bakari Shingo, tukizungumza naye mengi. Kubwa ni dira yake hasa kwa wana Ukonga kuelekea uchaguzi mkuu.